Amina. Neno la Mungu ndiye taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Amina. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa mujibu wa Zaburi ya 119 mstari wa 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Lakini pia neno la Mungu ndio linaloishi. Neno la Mungu linaishi milele, halitapita. Yatapita mambo yote, dunia itapita, kitabaki peke yake ni neno la Mungu, itaendelea kuishi. Amena. Basi usiogope kwa ajili ya yale ya hao unaowaona. Usiogope kwa sababu ya hao unaoona, au kwa kile ambacho unakiona mbele yako, kwako usiogope. Nimekuja nikutie moyo na Mungu anataka kutie moyo zaidi, kwamba usiogope kwa yale ambayo unayaona. Yawezekana kuna mambo unayaona mbele yako hayafai, kuna mambo unayaona kushoto yako hayafai, lakini Bwana anatuambia kwamba usiogope. Na msingi wa neno letu unatoka katika kitabu cha Waebrania, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8. Bwana alimwambia nabii Yeremia, usiogope kwa sababu ya hayo unayoyaona. Mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakuongoza na nitakuokoa. Kila mahali nitakapokutuma kwenda, wewe utaenda, na kila mahali kila nitakachokuamuru ukisema, utakisema. Bwana amekuita wewe kama nabii wa mataifa. Bwana amekuita wewe kama nabii wa mataifa. Agano la Kale waliokuwa na Roho Mtakatifu ni watu watatu tu. Agano la Kale. Agano la Kale alikuwa na Roho Mtakatifu ni mtu mmoja anaitwa mfalme, kuhani na nabii. Peke yao ndio walikuwa na Roho Mtakatifu. Wengine walikuwa wanaongozwa na sheria ya makuhani na wale wafalme na yule nabii. Amina. Lakini leo kila mtu aliyemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wake anaye Roho Mtakatifu ndani yake. Amina. Ninakushuhudiaga mara nyingi nilipoanza kuingia kwenye uganga wa kienyeji ama uchawi, ule uchafu. Nilimsikiliza mganga wa kienyeji, chifu, mtemi, ni mtemi. Huyo mtemi akaniambia kwamba wewe ni mganga wa kienyeji. Nilipoamini nilipokea nguvu za kipepo. Lakini ulipomwamini mchungaji, nabii, askofu, mtume, ndani yako ilikuja nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu alianza kazi kwenye maisha yako. Amina. Basi nami nataka nikwambie, Bwana akamwambia nabii Yeremia, usiogope. Kila nitakachokuamuru kukisema, hicho utakisema, maana nitakuwa pamoja na wewe ili nikuokoe. Lakini niko kwenye mstari wa 8. Mstari wa 8. Mstari wa 8, sawa eh? Bwana huwa anaangalia neno lake, analithibitisha. Sawa jamani? Haya, mimi nataka niwe kidogo niende taratibu ili tuende pamoja na wewe. Sihitaji mambo ya msisimko sana, nahitaji tu kwamba utambue kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na wewe nilikusalimia mara ya kwanza, nilisema ukiwa ni mtu uko hapa kwenye ibada ya leo kwamba uliota kwenye ndoto unanena kwa lugha, aidha ukaona unanena kwa lugha kabisa, unanena kwa lugha tu. Nataka uje baada nikianza maombi, nitakuhitaji uje hapa niombe na wewe. Ukiwa hapa uliomba ukaona kwenye ndoto unanena kwa lugha, utakuja, nitaomba na wewe. Amen. Hivyo tutaenda kuangalia kwa nini nazungumzia usiogope. Usiogope ni neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia yako mara 365. Kila siku ulipoamka Mungu amekulinda, amesema usiogope. Hata leo amesema usiogope. Kwa nini usiogope? Neno usiogope ni neno linalosema kwamba usiogope chochote, kwamba yupo ambaye anaweza kukupa nguvu ama ulinzi, yupo ambaye anaweza kukulinda au yupo anaweza kukupigania. Ndio maana yule anayesema usiogope, ninapomwambia mtoto wangu usiogope, usiogope kwamba kuna tembo wale, kuna simba wale, napomwambia mtoto usiogope, mtoto anapaswa kumwamini baba kwamba ana uwezo wa kunilinda na kuniokoa kwa wale tembo ama wale simba. Amina. Mungu anaposema usiogope, kwamba Mungu anaonyesha ubaba wake, kwamba yeye ni baba, anaweza kuwatetea watoto wake. Anawaambia msiogope hayo mnayoyaona. Inawezekana unaona tembo, yawezekana uliona simba, yawezekana ule mto una mamba, unaona mamba, yawezekana mbele unaona njaa, yawezekana mbele unaona kuna mateso, yawezekana mbele unaona kama kuna kukataliwa, yaonekana kama unaona mbele kuna kukata tamaa. Lakini nataka nikwambie usiogope. Mungu anasema usiogope, kwa kuwa yeye ndiye atakayekupigania na kukuokoa mbele za maadui zako. Huwezi kujiokoa mwenyewe. Amen. Biblia inasema usiogope. Bwana alisema neno hili akamwambia Musa pia. Soma katika kitabu cha Yeremia. Naomba mtu mmoja aende katika kitabu cha Yeremia, nisomee katika Yeremia hiyo 1 mstari wa 8. Chapchapu tuthibitishe hichi kichwa cha somo ambalo ndio msingi wangu wa leo. Twende hapo.
Katika kitabu cha nabii Yeremia.
Yeremia sura ya kwanza.
Ndio.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8, tasoma kwa msaada wa Bwana. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Amen. Hapo ndipo tunapata ujumbe wetu wa leo. Usiogope kwa sababu ya hao unaowaona, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa yeye yuko pamoja nawe. Asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa yuko pamoja. Nani leo anahitaji kuwa na Bwana? Nani anahitaji kuwa na Bwana? Bwana anasema usiogope, Yeremia nabii, usiogope kanisa, kwa sababu ya hao unaowaona. Watu gani unawaona kwako? Mambo gani unayoyaona kwako? Ni tatizo gani unaliona kwako? Ni shida gani unaiona kwako? Ni magumu gani unayoona kwako? Lakini Bwana asema usiogope, kwa kuwa yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Kama Mungu ni Bwana akisema yuko pamoja na yeye akuokoe, ni nani atakayezuia mkono wa Bwana kwenye maisha yako? Unajua kuna wakati lazima tutafakari, alafu tuweze kupambanua kwenda mbali zaidi. Sawa jamani? Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya Bwana, ambapo Mungu ninaenda sasa kusimama mbele za uso wako na mbele za watoto wako hao Bwana. Ninahitaji Mungu kanitumie kama chombo kiteule tu cha kupura ngano kuziweka ghalani, bali makapi akatupe katika moto. Baba, ninasihi neema yako, uweza wako, nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasihi nguvu zako Bwana, neno lako likawafae watoto wako Mungu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa utukufu, na katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanyamazisha kimya kazi zote za kipepo, kazi zote za kishirikina, kazi zote za kichawi, mapepo na kila roho chafu. Toka nje katika jina la Yesu. Huna mamlaka mahali hapa, katika anga, katika ardhi. Huna mamlaka mashariki wala magharibi wala kusini wala kaskazini, katika jina la Yesu Kristo. Navunja madhabahu yako, nami natiisha uweza wako, naalika uwepo wa kimungu, malaika wa Bwana akasimame katika mbingu, katika nchi na katika ardhi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Sasa Bwana alianza kusema usiogope. Neno usiogope neno lililosimama kutuwekea ulinzi, ni neno linalotuwekea ukuta. Nimesema ni kama baba anawaambia watoto wake msiogope, twendeni pamoja, nitakuwa na nyinyi. Baba anasema twende, nitakuwa pamoja. Mimi baba yangu alikuwa mwindaji sana sana sana, sio kidogo, alikuwa mwindaji, piga sana bunduki. Mara nyingine ananichukua tunaenda naye porini, mara nyingine naogopa sana, ananiacha mahali fulani mbali, lakini anasema mwanangu, usiogope, mimi niko mbele, wewe nifuate nyuma taratibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni baba na yeye anajua mambo yote ya mbinu za porini. Ananiambia wewe nifuate taratibu tu na mimi nitakuwa mbele yako, naendelea kuangalia mnyama. Hivyo kama baba huyu ni baba yangu mzazi wa kimwili, aliweza kusema haya na hapo hapo na mimi nikaendelea nikimfuata. Na Mungu anaposema, Mungu neno lake ni baba mwenye upendo, ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Bwana akamwambia Musa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Kutoka. Yawezekana huko hapa leo unaenda safari nyingine na umetoka safari moja kwenda safari nyingine. Bwana akaanza kusema katika kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, sura ya 14 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, nitakuwa kwenye hii sura leo, nitatembea hapo. Kama kuna ufunuo zaidi hapo tutaenda kufika pale, lakini namsikiza Roho Mtakatifu katika hii sura ya Kutoka sura ya 14, taanza kusoma mstari ule wa kwanza na ndipo tutaendelea kwenye msingi wa somo langu la leo na ujumbe wa Bwana uko hapo. Bwana akasema na Musa akamwambia, mstari wa pili unasema, waambie wana wa Israeli kwamba wasirudi, warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Watapanga mbele yake karibu na bahari. Bwana akamwambia Musa hatua ya kwanza anapowatoa katika nchi ya Misri. Bwana akamwambia katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza, nimesoma mpaka mstari wa pili na tutasoma sura nzima ya leo hii kwenye kitabu hiki. Bwana akamwambia Musa, akamwambia ondokeni sasa na mkaiweke kambi yenu pale karibu kabisa na sehemu panaitwa Baal-Sefoni, au waikabili mahali panaitwa Pi-Hahirothi, wanapokabili kwenda pale Baal-Sefoni.
karibu kabisa na bahari ya Shamu. Bwana anamwambia hatua ya kwanza, mtafanya hivyo, mtaondoka, mtaweka kambi yenu karibu na bahari pale ya Shamu, ambapo ni sehemu panaitwa Pi Rozi, kuelekea Baal Sefoni. Hapo Baal Sefoni ni mahali ambapo walikuwa wanaenda jangwani, sasa wanavuka bahari ya Shamu wanaelekea. Hivyo Bwana anawaambia mkifika sasa mtaweka kambi yenu mara ya kwanza pale. Yawezekana umeanza safari na Bwana, lakini bado kuna vituo njiani. Kuna safari ya vituo vituo, na wakati mwingine naona vituo vingine vikakukatisha tamaa, wakati mwingine vituo vile vikakuchokesha. Wana wa Israeli wakiwa jangwani palikuwa si mahali pazuri, palikuwa ni mahali pa kuchokesha na kukatisha tamaa, lakini bado Bwana aliwaambia endeleeni. Anamwambia Musa. Mstari wa 3 Biblia inasema, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile jangwani, imewazuia wasitoke. Bwana anasema, anamwambia Musa kwamba na Farao moyoni mwake atasema wale wa Misri, Farao wa Misri, mfalme wa Misri, huyu atawasema wana wa Israeli kwamba wako jangwani, wametatanishwa, ndio maana wameweka kambi pale. Wako pale kwa sababu wametatanishwa jangwani. Maana jangwani palikuwa na hali mbaya, palikuwa hamna barabara inayoonekana kwamba watapita wanyooke, hapana. Palikuwa ni jangwa kame, jangwa kavu ambalo limekauka na michanga tu iko pale. Basi Bwana akamwambia Musa, na Farao atasema Waisraeli wametangishwa tangishwa, hawana mahali pa kwenda, ni kama vile hawana mwelekeo, hawana mwelekeo hivi kama wataenda ama hawataenda, ni kama vile watakaa sehemu ya ukiwa ukiwa. Ataweka mawazo yake hayo. Lakini mstari wa 4 unasema hivi, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao, nami nitampitia. Anasema nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na kwa Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wafanya hivyo. Bwana akamwambia Musa, hawa wa jamaa wa Misri hawa ambao ni maadui hawa, pamoja na mfalme wao Farao, yani hapo kwao mimi nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na huko kwa Farao huko nitajipatia utukufu, na kwa Wamisri wote mimi nitapata utukufu kwa wao. Yawezekana huko hapa unapitia mambo magumu, unapitia hali ya kutesa, ya kuchosha, lakini Bwana anataka apate utukufu kupitia adha ulionayo, kwamba usimame imara, kwamba usimame kuwa jasiri, ili Bwana ajipatie utukufu kupitia wewe kama nabii wake aliyekuchagua siku za leo. Biblia inasema Bwana ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Yawezekana shetani ataendelea kuleta kama vile anajaribu kupambana na wewe, lakini Bwana atasimama kukupigania kama hutaogopa. Kama vile Farao atajiona yeye kama ameachiliwa na uhuru wote, shetani ulipomwamini Yesu anajua kabisa hakika umemwacha. Lakini Mungu wakati mwingine anaachilia vitu kama vile vinaendelea kuja kwako, kama vile unaendelea kutishika, lakini yeye hatakuacha, bali atakupigania na Mungu atapata utukufu kwa ajili yako. Yawezekana kwenye uzao wako, yawezekana kwenye taifa lako, yawezekana kwenye kijiji chako, yawezekana kwenye huduma yako, yawezekana wataanza kusema ni kama umezofika, ni kama wokovu wako unaenda kupotea, ni kama vile umeharibika, ni kama umepigwa. Wapo na hata wewe ni mojawapo. Yawezekana walisema wengine hivyo, na ni shetani tu alikutumia, sio Mungu, hapana, bali ni shetani. Ulipomwona mwingine labda amedidimia kidogo, ulipomwona mwenzako amekata tamaa kidogo, ukaanza kusema hivyo. Nataka nikwambie ndivyo shetani alivyo, kwa sababu shetani ni roho, anaingia ndani ya mtu, anaanza kumfundisha cha kusema. Bwana anasema nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, ili kupitia huyo Farao na jeshi lake lote nipate utukufu humo. Usiogope kwa ajili ya hao unayoyaona, yale unayoyaona mbele yako, matisho ya aina gani, usiogope. Usiogope, mwangalie Mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi, ule mstari wa 5 Biblia inasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Wamisri kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Shetani Ulipomwacha shetani na ulipomwamini Yesu umetoka utumwani. Lakini shetani mara nyingine hujigeuza, hutamani kushindana. Kwa nini umeondoka? Kwa nini umeondoka? Moyo wa Farao ukaanza kushangaa, akaanza kuangalia, kwa nini tumewaachia hao? Mpaka na watumishi wa Farao wakaanza kusema, mbona tumewaachia waende wasitutumikie? Kwa nini tumewaacha waende wasitutumikie? Shetani ulipomwamini Yesu pamoja na malaika zake waovu, bado hawachezi mbali kuzengea zengea maisha yako, bado hawachezi mbali kuchezea maisha yako. Wanajaribu kupita karibu yako ili wakurudishe nyuma kwenye utumwa uliokuwepo, lakini yupo mmoja ambaye ni Bwana, anasema hawezi kusubiri kuacha kama utasimama pamoja na yeye, kuangalia kwa imani, umwangalie Bwana kwa imani, umwangalie Mungu mtakatifu na usimame imara. Shetani hawezi kusubiri kwenye maisha yako. Biblia inasema hapo hapo mfalme wa Misri akatambua kwamba wameenda, Waisraeli wameenda, wamemwacha. Unajua ulipookoka shetani alitambua umemwacha, malaika zake waovu walitambua umemwacha, na ulipotambua umemwacha, lazima ana hasira na wewe, hivyo lazima yuko anapambana pambana na wewe. Usiangalie yale mapambano, mwangalie aliyekufa msalabani ni mmoja, Yesu Kristo aliyesema usiogope. Mwangalie aliyesema usiogope, achana na hao waliokuja wanakuja. Yupo mmoja anayekutetea na kupigania. Mapepo hayawezi kukusumbua, wala uchawi hawezi kukusumbua, laana haziwezi kukusumbua, maana yupo mwenye nguvu, yupo mwenye mamlaka, hawezi kukusumbua hata mmoja. Farao pamoja alikuwa na cheo na watumishi, lakini Bwana anaenda kumfadhaisha. Ni nani Farao wako leo? Ni nani aliye Farao wako leo? Farao wa maisha yako ni nani? Yawezekana kukatishwa tamaa, yawezekana ni njaa, yawezekana ni kukosa kazi, fedha, amani ya moyo, Farao. Na bado ameendelea kufuatafuata maisha yako. Usiogope, yupo mmoja ambaye anaweza kwenye maisha yako. Biblia inasema ule mstari wa 6, akawaandalia magari, akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena hadi mstari wa 7, tena akawatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Farao alipoona Israeli wamemwacha, wameondoka, kwamba sio watu wake tena na wala sio watu wake tena, akapanga mashauri, akapanga kwenye halmashauri yake ya ufalme, akasema nitaandaa magari. Akaandaa magari 600, wapanda magari 600 na vikosi vya maakida, maaskari wa kijeshi. Wakaandaa hao watu ili waweze kuwaandama sasa wana wa Israeli waliokuwa wanaelekea jangwani, waende ukavuke bahari ya Shamu waende jangwani, maana walikuwa pale Pi Rose, walikuwa bahari Sefoni, ni karibu tu na kwenda bahari ya Shamu ili wavuke. Pale pale Farao akaanza kuandaa mbinu, lakini asijue yuko mwenye mbinu zaidi yake. Mungu ana mbinu za kuwaseta maadui zako, usiogope. Mungu ana uwezo wa kukulisha. Mungu ana uwezo wa kufanya njia ya kwa ajili yako kesho. Inawezekana unataka kukata tamaa leo, lakini Mungu anafanya njia. Farao, mstari wa 6 unasema akaandaa majeshi ya kuanza kwenda kufuatilia. Inawezekana shetani amepanga vikosi, vikundi vikundi na malaika wake waovu ili waweze kushambulia hazina zako, ili waweze kushambulia maisha yako, ili waweze kushambulia nyumba yako, ndoa yako, watoto wako, kazi yako. Lakini yupo mmoja ambaye anasema usiogope, maana atakupigania na atakuokoa. Wale jamaa wakachukua magari yao na magari yote wakapanda watu kama ilivyo desturi yao, wakaandamana wanaelekea kuwafuata Israeli. Biblia inasemaje mstari wa 8? Bwana akafanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Walitoka kwa nini? Kwa ujeuri. Ujeuri waliupata wapi? Sio walikuwa jeuri tu. Walipoenda Musa akawaambia maneno ya Bwana, lazima leo tuondoke hapa tukamtumikie Bwana na tukamtumikie kule katika nchi ambayo ametuahidia, nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli walipata ujasiri kwa sababu wamepata nini? Mwokozi. Amen. Musa alikuwa ni mfano wa Masihi Yesu Kristo. Musa anaenda mbele za Farao kama mfano wa Yesu. Leo hii Musa wetu ndio Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Amina.
Kwa hivyo tunamfuata Yesu sasa, yeye ambaye kama sisi wanafunzi na wafuasi lazima tunamfuata kwa imani na kwa moyo wa upendo na kwa moyo wenye nguvu, na hivyo Mungu anaenda kutupigania kupitia mwanae Kristo Yesu. Amena. Musa alipowaambia kwamba tunaondoka, tunaenda sisi kumtumikia Mungu wetu, tunaondoka kwenye utumwa wa Farao, watu waliingia na ujasiri, wakasema, kumbe Mungu wetu amekuja kutuokoa, ametuona. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, huyu ametuona. Tunaenda sasa kumtumikia, tunaenda sasa kumtumikia. Watu waliondoka kwa ujeuri. Biblia inasema mstari wa 8, watu waliondoka kwa ujeuri mbele ya ua wa mfalme kule utumwani. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaamini wanachokifanya. Kama unaamini Yesu ni Bwana wako na Mwokozi wako, lazima uwe jasiri hapa duniani, uwe jasiri kwenye maisha yako ya kiroho, uwe jasiri katika wokovu wako. Usitembee ukiwa kama umelemaa, usitembee kwa mashaka na hofu. Angalia, unaye mtetezi wako ni Baba wa mbingu na nchi. Mstari wa 9 Biblia inasema Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, na wakikabili Baal Sefoni. Yani pale pale Farao na majeshi yake akaamuru majeshi. Shetani alivyo na sura mbaya, anapokuona umemwacha tu, yeye anaangalia kupanga majeshi kwa upya ili endelee kushambulia, lakini hakuwezi, hakuwezi shetani. Kama angelikuwa anaweza, angelishaniweza na mimi mapema, angenirudisha Misri, sababu nilimwacha sehemu mbaya kama mtumishi wake, tena kuhani wa kumtumikia kabisa, kwenye kiti kabisa kabisa, kwenye kiti. Inawezekana na wewe kwenye kiti hujakaa, lakini nikiwa nakaa kwenye kiti chake cha utumishi wa shetani, unafikiri ana wivu kiasi gani kukosa mtumishi mmoja shetani? Unaonaje wivu wake? Ana wivu, maana wivu wake wakati wote yeye ni kuua na kuchinja na kuharibu. Yeye alikuja ili kuchinja na kuharibu, lakini yupo mmoja aliyekuja kutupigania yeye, kutupa uzima. Alikuja ili tuwe na uzima nao tele. Biblia inasema Wamisri wakamfuata nyuma, wakaanza kuwafuata Israeli kwa nyuma, kwa sababu tena wakaenda wakawakuta karibu na pale pale Baal-Sefoni. Pale Baal-Sefoni walipowakuta wakikabili pale pia Irozi, wakikabili Baal-Sefoni, bahari ya Shamu, wanawakuta pale. Biblia inasemaje mstari wa 10? Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakapaza sana, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 10 Biblia inatuweka wazi pale walipowakuta Wamisri, wana wa Israeli walipoinua macho hivyo wakaona Farao anakuja na magari yake ya kivita. Wewe fikiria picha, magari ya vita, bunduki za kivita, Farao alivyokuwa na roho mbaya. Ulifikiria kingetokea nini kama sio mkono wa Bwana? Kingetokea nini? Ghafla akaja na magari yake. Wana wa Israeli walipoangalia nyuma tip, kuona hawa hapo, wakamlilia Bwana. Wakamlilia Bwana. Kwa nini wamlilie Bwana? Walijua Bwana ndiyo ngao yao, ndiye ngao na kigao chao. Mstari wa 11 unasema wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Sikiliza, watu wasipokuwa na hiana, watu wenye hawana hiana, watu wenye hawana uungwana, yani walikuwa nusu kufa. Nilikuwa mganga kienyeji na kama kaburini usiku na mchana, alafu leo Mungu ameninyima ugali wa siku moja, nimlaumu Mungu? We Mungu wewe, we Mungu wewe, wakati ningekufa kwa uchawi au ningekufa nikiwa mwenda wazimu majalalani, lakini Mungu ameniokoa shida ya siku moja tu tayari. Mbona Mungu wewe umeniacha mimi na njaa? Mbona umenipitisha kitambo? Mbona hivi na hivi? Lakini wakati huo ndio wakati ambao ulipaswa kumshukuru Mungu amekutoa kwenye bonde la mauti. Wana wa Israeli wametolewa utumwani. Sikiliza, walipoteza kumbukumbu. Wametolewa utumwani. Mstari wa ule wa 10 na wa 10 unasema walimuona Farao anakuja kwa nyuma. Mstari wa 11 unasema walipomuona anakuja wakamlalamikia Musa, wakamwambia, we Musa, kweli umetutoa huko Misri ili kuja kutuua huku jangwani? Kwa sababu Misri kulikuwa hakuna makaburi. Watu wanakuwaga na sababu. Misri kulikuwa hakuna makaburi, ni kweli. Watu walikuwa Misri, desturi yao ni kuteketeza kwa moto. Tunajua Mashariki ya Kati mara nyingi, Egypt na nchi zote za Uarabuni waga ni kuteketeza kwa moto. Yaani mtu akifa wacheleweshi, piga moto mkubwa kama anachoma tanuri, Majivu anatupa baharini, anaenda zake huko. Hawa jamaa wakaanza kutoa sababu, hivi kwa sababu hakuna makaburi Misri ndio umetuleta tufe jangwani utuzike huku ama vipi? Lakini wamesahau ukombozi Bwana aliyowafanyia wakiwa nchi ya Misri. Wamesahau ukombozi waliofanyiwa wakiwa utumwani. Ni mateso mangapi waliyapitia? Ni mateso kiasi gani waliyaona nchi ya Misri? Lakini leo wamesahau, na sasa wanamlilia Musa, wanamwambia kwa nini umetutoa Misri? Kwa nini umefanya na hili? Kwa nini umetuleta na hapa? Kwa nini umetuleta na hapa? Si ungetuacha Misri tufe? Biblia inasema mstari wa 12, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Eti neno hili walikuwa wamemwambia Musa kwamba ni heri utuache tufe kwa Farao kuliko kututoa utulete tufe jangwani. Hivi ni nani hata mmoja hapa anaweza kusema ni heri afe akiwa kwenye moto, mguu unakuwa kwenye moto, ache nife tu nikiwa kwenye moto? Nani hata mmoja anaweza? Nani anaweza? Au basi kuna limwiba amelikanyaga limeshamchoma, limeingia. Unasema jamani, msilitoe, liacheni tu hapo. Na maumivu kweli kweli, anakanyaga linachoma, likanyaga linachoma, anasema niachie tu liendelee kuchoma. Nani anaweza? Nani anaweza? Lakini yupo mmoja ambaye ameokoa na anaendelea kutupigania na kutupigania. Usiangalie yale unayoyaona kwa macho, angalia kwa imani rafiki, angalia kwa imani mpendwa. Macho ya imani ni macho yenye baraka, macho ya imani ni macho yenye kuinua, macho yenye imani ni macho yenye ushindi. Haya ya macho ya mwili yanapoteza, yanaogopesha na katisha tamaa. Mstari ule wa 13 Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia lini? Leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana kama mfano wa Yesu kiongozi akawaambia watu, msiogope, inyi simameni imara, simameni imara, endeleeni mbele daima, kwa sababu hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena daima. Unajua kuna mambo unayaona kwenye maisha yako, unayaona kama daima, unaona kama ya daima kwa sababu ya ufahamu wa kimwili na hofu na mashaka, lakini si kweli. Wana wa Israeli, Biblia inasema Musa alipowaambia simameni imara tu, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, simameni imara mkaone wokovu wa nani? Wa Bwana huko mbele. Akawaambia simameni, hao wa Misri mnaowaona leo. Inawezekana kuna Wamisri unawaona leo kwenye maisha yako. Kuna mtu anaona kukata tamaa, kuna mtu anaona kukata tamaa, kuna mtu anaona kama sitafika kesho, kuna mtu anaona kama yani kesho yangu sijui itakuwaje, kuna mtu anaona nimelemewa sasa na mambo mengi na hata kesho sijui itakuwaje. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, usiogope, simama imara, simama imara, simama imara na jasiri kwa imani. Hao wa Misri unaowaona leo hautawaona tena. Simama imara ukauone wokovu wa Bwana atakaokufanyia kesho au baadaye. Sasa simama imara. Mstari wa 4 unasema hivi, wa 13 unasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Wapi? Milele. Neno milele, unaposoma Biblia kuna maneno lazima uyazingatie. Neno milele, hamtawaona tena, alafu hiyo tena sio ya baadaye. Najua hapa tutaonana hata baadaye tukitoka hapa Tunaweza tukakutana kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. Lakini neno hamtawaona tena, alafu ikaja kipande kingine kinasema milele. Kuna matatizo kwenye maisha yako hautayaona milele. Kama utainua imani yako utaona milele. Hautayaona milele kwenye maisha yako, yanayoleta mateso kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, hautayaona milele, kwa sababu yupo mmoja ambaye amesimama kukutetea, amesimama kukupigania kwenye maisha yako. Ulipoanza wokovu wako, hautayaona milele. Nataka nikwambie leo, kuna mambo kwenye maisha yangu sitayaona tena milele, marufuku kuyaona, na ndio nakuhakikishia hayataonekana milele, kwa sababu Bwana amesema. Nani atakayepinga? Mstari wa 14 unasema hivi, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 14 ni B ya mstari wa 13. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mtoto akilia Baba, mama anapombembeleza mtoto ananyamaza kimya. Mtoto akionewa na adui kule nje, wamempiga wengine, mtoto anakuja mbio, baba, nimepigwa. Baba akienda, nyamaza mtoto wangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Anampigania mtoto, nyamaza, nyamaza. Unaona kinachotokea? Mtoto ananyamaza. Kwa sababu gani? Baba amefanyaje? Amempigania naye nyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, akawaambia watu, ninyi msiogope, ninyi simameni tu, mwende mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena milele. Mstari wa 10 anasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ni mambo gani yanatesa moyo wako? Ni mambo gani yanaleta shida kwenye maisha yako? Ni mambo gani yanasumbua maisha yako? Ni jambo gani limekuwa gumu kwako? Bwana anasema wewe atakupigania. Wewe songa mbele tu, atakupigania, na leo utanyamaza kimya kwenye maisha yako. Amen. Mstari wa 15 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona wananililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana akamwambia Musa, mbona watu wananililia mimi? Na wakati nimekwisha watoa utumwani? Kuna mtu uko hapo unalia, na Bwana alikwisha kutoa katika utumwa. Wewe kazi yako ni kufungua kinywa na kumwambia Bwana kwamba mimi umenitoa huko, mimi sio huko tena. Naomba Baba ongeza hatua zangu, naomba Baba nishindie na hili, naomba Baba nivushe na hili. Wewe kazi yako ni kumwambia Bwana, sio wakati wa kurudi nyuma. Unarudi nyuma unaenda wapi? Unarudi nyuma unaenda wapi? Unarudi nyuma unaenda wapi? Wewe ni mgonjwa, mwangalie Bwana, usiseme nakata tamaa, yaani Bwana hawezi, Bwana hawezi kuniponya na hili janga, Bwana hawezi kuniondolea magonjwa haya. Wewe simama imara kwenda mbele. Bwana akamwambia Musa, mbona watu wananililia mimi? Waambie watu wasimame imara, wasonge mbele. Kwa nini kwenda mbele? Bwana anahitaji nini? Bwana anahitaji imani yako na utii wako. Utakaposimama kwa kulitii neno la Mungu na kusimama kwa imani katika kuliishi neno la Mungu, neno la Mungu litaleta baraka kwenye maisha yako, litaleta mwangaza na baraka nyingi kwenye maisha yako. Bwana anamwambia Musa, waambie watu wasimame imara, wasonge mbele. Kwa nini kwenda mbele? Mbele. Kwa nini wasirudi nyuma? Unafikiri kipindi cha vita majeshi ya Tanzania yanapigana na Uganda miaka ile ya 70 huko, wanapopigana vita, unaonaje kama wangekuwa wanarudi nyuma? Tungeshinda? Tungekuwa na uhuru? Tunaonaje Nyerere kama angerudi nyuma siku zote anapopigana vita yake kutafuta uhuru katika bara letu la Afrika na Tanzania? Angerudi nyuma hivi kungetokea nini? Unaonaje kipindi kile unapigana na rafiki yako, unapigana naye, alafu unampa nafasi ya kurudi nyuma, ngumi atakupiga nyingi. Usikuruhusu kurudi nyuma kwa jambo lolote. Wewe simama imara, simama imara, endelea mbele. Simama imara, endelea mbele nyakati zote. Inakuja njaa, simama imara. Wamekusema vibaya huko nje, simama imara, mwangalie Yesu. Kwani yule anayekusema alikupa wewe wokovu? Ndio alikuokoa? Shetani ndio amemtumia tu kuleta vurugu, lakini Mungu anajua wokovu wako. Simama imara. Unapokosa mavazi unasema leo siende hata kanisani. Kwani mavazi pako nayo mengi ndio uje kanisani? Aliyoanzisha wokovu ndani yako yeye anajua. Amesema katika kitabu gani? Kile cha 1 wa Filipi sura ya 6 mstari wa 6. Anasema aliyoanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo nini unachotaka kufanya? Unapaswa kusimama imara kwenda mbele. Yamekuja mapepo yanaleta ndoto mbaya, wewe simama kwenda mbele, kemea zile ndoto zikuache. Wamekuja wanasema si hivi na hivi, wewe waambie mimi naenda mbele. Yesu ni Bwana. Amen. Mstari wa 15 umesema Bwana akamwambia Musa, mbona wananililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hapa kilichohitajika kwa mtu, nataka nirudie. Hapa kuna msingi. Hapa kuna msingi kwenye neno hili. Hichi Bwana anachomwambia Musa akifanye ni msingi. Watu wasimame imara waende mbele. Tunaweza kwenda mbele bila imani? Tunaweza kwenda mbele bila utii? Tunaweza kwenda mbele bila ujasiri? Kitu cha kwanza Bwana anamwambia Joshua. Ukisoma Musa anamwambia Joshua, anamwandikia waraka ule, anamwambia Joshua, Bwana anasema hivi, unapowaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, inakuhitaji uwe jasiri, usitetemeke.
kwa jambo lolote lile, wala itakalo kutoka kushoto, wala itakalo kutoka kulia, wala nyuma, wala mbele. Wewe kuwa na ujasiri na uhodari mwingi, kwa kuwa wewe ndio utakayewaingiza wana wa Israeli kuwarithisha baraka na ahadi za Mungu. Hujui wewe ndio ambaye Mungu amekuchagua leo warithishe baraka uzazi wako na vizazi vingine vinavyokuja? Haujui? Unajua hilo kwamba Mungu amekuchagua wewe? Wewe ndiye ambaye utawarithisha baraka taifa lako na kijiji chako na mataifa mengine ni wewe. Bwana akasema na mimi leo siku, kaniambia nitakutuma mahali, na pale mahali kuna changamoto kubwa. Sikiliza nikwambie, kuna changamoto kubwa. Watu wako pale na wanaona wanamwabudu Mungu, alivyoniambia katika roho, wanamwabudu Mungu, lakini utakapofika pale kuna mambo ambayo yatatokea na watawekwa huru watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu wamefungwa na ila za shetani. Wamefungwa na ila za shetani. Wamefungwa na ila za shetani. Kwa nini? Mungu amekuita wewe, wewe kama nabii wa familia yako, wewe kama nabii wa ukoo wako, wewe kama nabii wa taifa lako, wewe kama nabii wa nyumba yako, wewe kama nabii wa kijijini kwako. Mungu amekuchagua wewe. Amen. Ukisoma katika Yeremia mstari wa 10, ile Yeremia 1, anasema nimekuweka wewe leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda ufalme wa Mungu. Bwana amekuita wewe. Wewe ndio utakayejenga madhabahu ya Mungu. Wewe ndio utakayejenga huduma isimame na watu wamjue Mungu, ni wewe. Amen. Amen. Mstari wa 16 anasema hivi, nawe inua fimbo yako, nawe inua fimbo yako, unyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari, katika bahari nchi kavu. Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kumbuka Bwana anatengeneza njia. Mungu ndiye anatengeneza njia ya kupita wewe. Mungu anatengeneza njia wakati wote ya kupita wewe. Amina. Mungu anatengeneza njia ya kupita wewe wakati wote. Wakati mwingine unapitia mambo magumu, wakati mwingine unapitia mambo ambayo hayawezekani kwa macho yako ya kawaida. Yeye anafanya njia mahali hapana njia. Anafanya njia mahali hapana njia. Anafanya njia mahali hapana njia. Yawezekana mbele yako unaona ukuta. Wana wa Israeli walikuwa wanaona ukuta. Walipoenda mbele walikuta bahari ya Shamu. Lakini Bwana akamwambia Musa, wewe inua fimbo yako, inua fimbo yako na inyooshe katikati ya bahari, elekezea baharini. Alipoipeleka fimbo baharini, anasema bahari iligawanyika. Anasema ndipo na wana wa Israeli watapita kama katikati ya bahari, kama nchi kavu. Ni mahali gani unapita kama kwenye maji mengi? Ni mahali gani unapita kama kwenye gharika? Ni mahali gani unapita kama kwenye mateso? Lakini Bwana asema wewe simama imara, songa mbele, na Bwana atainua utukufu wake, naye atajitwalia utukufu kwenye maisha yako, maana utukufu wa Bwana uko kwako. Pale atakapoondoa shida kwenye maisha yako, utukufu unamrudia Mungu. Utukufu ni wa Bwana wala si wa kwako. Mapepo hayawezi kutulia, magonjwa hayawezi kutulia, nuksi haziwezi kutulia, waliokunena vibaya hawezi kutulia, uchawi unayejaribu kusogelea hawezi kutulia, lazima ukasambae, sababu yuko mmoja mwenye nguvu. Bwana anamwambia Musa, inua fimbo yako, inyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya bahari. Kuigawanya? Kuigawanya nini? Je, upako unakaa wapi? Upako uko wapi? Upako unakaa ndani ya mtu kwa imani, haukai kwenye vitu. Achana na utapeli wa wauni kwamba upako utakaa kwenye kitambaa hichi. Imani, wewe umeshika kitambaa na upako uko ndani ya moyo. Sikiliza, Bwana anamwambia mtu mmoja, Paulo anaenda Listra, anamwambia yule kiwete, sikiliza, simama kwa miguu yako uende. Kwa nini? Aliona imani ya yule mtu kuponywa. Ule ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Sura ya 8 mstari wa 14, anamwambia aliona imani ya kuponywa. Aliona imani ya kuponywa. Aliona upako ndani ya yule kiwete kwamba tayari kuna nguvu ya upako inaenda kumuinua kumpeleka juu. Je, unaona nini sasa? Je, unaona nini wakati huu? Je, unaona nini mbele yako? Je, unaona nini kwenye macho yako? Je, unaona nini kwenye ufahamu wako? Vua ufahamu wako, vua ufahamu wa kiroho. Achana ufahamu wa kimwili, unapoteza kila siku. Bwana anamwambia Musa, utanyosha fimbo. Imani, utanyosha imani yako kwenye bahari, Bahari iko mbele, bahari iko mbele, bahari unaiona iko mbele. Wana wasiwasi na wana wa Misri ndio hao wanakuja, wanavukavukaje? Unafikiria maswali yalikuwa machache kwa Musa? Hivi tunavukavukaje hii bahari? Hivi tunatoka tokaje hapa kwenda ile ng'ambo? Hivi leo ninavukavukaje mimi kwenda pale? Lakini Biblia inasema ndiposa Bwana akamwambia Musa, nyoosha fimbo juu ya bahari. Imani ilikuwa ndani ya Musa, na wale watu walioambatana naye wakapata imani. Alipoweka juu ya bahari, bahari likapasuka, buf, buf, likapasuka. Watu wakapita, wakaanza kupasua mle katikati kama nchi kavu, kama nchi kavu wanaenda. Biblia inasemaje mstari unaofuata? Biblia inatuambia pale mstari unaofuata kwamba kuna jambo lilitokea. Mstari wa 17, Biblia inasema, mstari wa 17, nami tazama nitafanya moyo wa Misri kuwa mgumu, nao wataingia na kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Neno hili linarudia kutoka ile mistari ya juu, linarudia mstari wa 17. Bwana anazidi kuthibitisha kwamba anataka utukufu aupate. Utukufu upatikane popote kwenye maisha yako ni wa Bwana. Utukufu ni wa Bwana. Aponywe kiwete, afunguliwe mama aliyekuwa amefungwa tumbo, utukufu ni wa Bwana. Ainuliwe mtu kutoka umaskini kwenda juu, utukufu ni wa Bwana. Arudishwe mtu kwenye kazi yake, utukufu ni wa Bwana. Vyeti havina kazi viende kazini, utukufu ni wa kwa Bwana, sio wa kwako. Bwana anataka ajipatie nini? Utukufu. Kitu anachokitaka Bwana ni utukufu. Na huo utukufu utakujaje kwake? Ni kwa mtu mwenye imani, mtu mwenye ameweka upako ndani yake. Upako ni tendo la imani linalotoka ndani linakuja nje. Amen. Kama Musa alishika fimbo, lakini ndani yake kulikuwa na imani ya kushika fimbo. Sio tu aliamini fimbo ndio itafanya, aliamini kwamba Mungu atafanya kwa neno lake. Amen. Biblia inasema haikukomea hapo, kwamba hata na wale wa Misri, wale maadui. Sasa si Farao Mungu amesharuhusu sasa. Fanya moyo mgumu. Tayari jamaa anasema anaanza kuwafuata wale wa Misri. Wanawafuata kwa nyuma. Wanafuata kwa nyuma. Wakati nimesema maadui zako wanakufuata kwa nyuma. Wakati mwingine unasikia ndoto mbaya, unakurupuka usiku, unaanza kukemea. Hey, walikuwa wanakulisha, unakurupuka. Wanakufuatilia. Mimi nilipookoka walinifuatilia, walikuwa wananilisha vitu. Mavitu nilikuwa nakula, yani nikistuka hivi naenda kuyatema. Nikitema, nikirudi hizo ngumi zake sio za kawaida. Yaani nitasema namuona hapo, yani kimpiga ngumi mtu akija mbele yangu naua. Lakini napambana na ulimwengu wa giza kwa ujasiri. Amen. Hao maadui una nguvu za kumshinda kwa sababu yupo Mungu ambaye amekupa connection ya nguvu. Amen. Mstari wa 14 anasema, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na farasi zake. Bwana akasema hao Wamisri watakuja kujua tu hiyo siku nitakapojitwalia utukufu kutoka huko kwa Farao na kwa wale majeshi ya magari yake na kwa farasi zake, nitachukua huko utukufu. Je, Bwana anachukua utukufu leo wapi kwako? Wapi? Utukufu wa Bwana anauchukua wapi? Je, una imani kwamba Bwana anachukua utukufu leo kupitia maisha yako? Je, kuna ugonjwa? Mwambie Bwana leo jitwalie utukufu wewe. Leo kuna watu wamekukataa, mwambie Bwana leo jitwalie utukufu kwenye maisha yangu. Je, ni kazi yangu haina faida, nafanya biashara haina faida, nimetafuta kazi haiendi, ninafanya hichi hakiendi, mwambie Bwana toa utukufu leo. Mwambie Bwana toa utukufu leo, huduma yangu ionekane. Amen. 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Huo ni mstari wa ngapi? Wa 19. Hapa tunaona hawa watu waliambiwa wasiogope, na kweli Mungu aliwalinda kwa nguzo ya wingu. Nguzo ya wingu ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Usiku ulikuwa unawaangazia kama taa, mchana ulikuwa unawalinda kama kuta, pande zote unawaandaa. Lakini hapa tunaambiwa nguzo ikaondoka ili kuwaruhusu waanze kutembea. Likaondoka lile nguzo la wingu, likaondoka, waanze kwenda mbele. Biblia inasemaje mstari wa 20? Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na ile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa kwa hawa lilitoa wakati wa usiku mwangaza, na hawa hawakuwa wakaribia hata usiku kucha. Ili wingu lilikuwa ni ule ukingo wa nguvu za Mungu. Sikiliza, ulikuwa ni ule utukufu wa Mungu wa ulinzi wa kimungu. Yaani hapa Mungu anadhihirisha malaika wa Mungu waliokuwepo pale, na kila mtu ana malaika wake wa kumlinda, na wanaleta utukufu wa Mungu kila wakati kwa mtu waaminie na kusimama imara. Hapa tunaona kwamba tayari ile wingu likaenda likaanza kuwakaribia katikati, huku linawazuia Wamisri wasije, na huku linawaangazia Waisraeli wazidi kukaa katika hali ya uzuri. Je, Mungu atashindwa kukuangazia we leo? Mungu atashindwa kukuonyesha baraka leo? Atashindwa kuweka ulinzi leo kwako? Anaweza kufanya ulinzi, anaweza kukupa baraka, anaweza kukuzungushia wigo mkubwa. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Hapa Mungu anawakinga adui, anawaweka huko. Hapa Israeli anaweka kwenye mwangaza. Hawakuweza kuwakaribia kila usiku kucha, hawakuweza kuwakaribia Israeli. Yaani wanawaona kama watakuwa karibu, lakini hawawezi kuwafikia kwa sababu kuna nguzo ya utukufu wa Mungu pale katikati. Wachawi hawawezi kukaribia kwa sababu Mungu ameweka wigo mkubwa juu yako. Bukura wale chuma ulete hawawezi kukuibia chochote kwa sababu Mungu amekwishaweka wigo kwenye maisha yako. Roho chafu haziwezi kuandama na kuweza kwa sababu Mungu amekwisha kuwekea ulinzi. Usiku kucha hakuweza kukaribia. Ni nini kitakachoweza kukaribia maisha yako? Hakipo. Amen. Mstari wa 21 sasa hivi, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma, upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Bwana huyo, Bwana huyo anayekulinda, anayewalinda watu wake, kila aliyemwamini anamlinda kama vile kuku analinda vifaranga. Kama kuku ana uwezo wa kumlinda kifaranga akamwatamia hivi, umchana akamwatamia na usiku akamwatamia apate joto. Mungu anaweza kushindwa kukuatamia wewe? Hawezi kushindwa. Anasema katika Zaburi ya 190, 91, no, Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 Biblia inasema kwamba yeye Mungu ndiye ambaye Daudi anasema niondoke chini ya uvuli wako niende wapi? Niondoke chini ya mbawa zako niende wapi? Yaani chini ya mkono wa Mungu utaondoka uende wapi? Hauwezi kuondoka chini ya mkono wa Mungu, utaenda wapi? Ukimkimbia Bwana mapepo yanakuonea. Ukiacha wokovu mapepo yanakukandamiza. Wachawi wanakuja kwa fujo juu ya maisha yako. Bwana akaweka nguzo huku na kule ili Israeli waweze kukaa salama, ili waweze kukaa salama. Amen. Je, unafikiri ni nini ambacho kingemshinda Bwana? Ni nini ambacho kingemshinda Bwana kwenye maisha yako? Kama aliwalinda Israeli hivyo toka nchi ya Misri, je, ni nini ambacho Bwana angeshindwa kukifanya kwako? Kama Bwana aliweza kukupigania wewe, kama Bwana aliweza kukutetea wewe, kama Bwana aliweza kukuangazia wewe, kama Bwana alimwangazia Israeli baba yetu, je, ni nini kingeshindikana? Mstari wa 22 anasema wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Wana wa Israeli wakaanza kupita katikati ya bahari, maji yakawa ukuta huku mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wakapita katikati. Tunajifunza nini? Kwamba Mungu ana uwezo wa kutulinda kwa imani. Kwani mapepo yanatushinda kwa sababu tunairithi? Mapepo yanatushinda kwa sababu tunatumia labda nguvu fulani nyingine za giza, kwa sababu giza haliwezi kumwondoa giza mwenzake. Yesu alisema kama pepo haiwezi kumwondoa pepo mwenzake. Pepo mkubwa anakuja anamsukuma pepo mdogo, anamweka pembeni, lenyewe linabaki pale, limeondoka pepo. Sikiliza tabia za majini. Jini linaposababisha ugonjwa, lile lililosababisha ugonjwa linaonekana linakamatwa, linakuja kuwa linasema wewe umesababisha ugonjwa, ondoka. Kienda kwa mganga anamwambia ondoka, linakuja lenyewe linakaa pale. Utaona umekaa salama na kila kitu, lakini njoo sema ninamwamini Yesu sasa. Pepo lile lenyewe lilisema limemwondoa mwenzake, lenyewe nalo litajibuka, lazima liondoke, liondoke pale. Kwa sababu gani? Upo ufalme mkubwa usiofitinika, ni ufalme wa Mungu peke yake. Ufalme wa Mungu haujawahi kufitinika hata siku moja. Ufalme wa Mungu hautetewi, ufalme wa Mungu unajitetea wenyewe. We kazi yako ni kuamini tu na kuweka utii katika neno la Mungu na kuishi mapenzi ya Mungu. Wana wa Israeli wakaenda wakapita kama katikati ya wingu. Ndivyo Mungu atatulinda, tutapita kama katikati Ya bahari kama nchi kavu, kwenye sehemu ambayo hamna maadui, tutapita kama hakuna adui. Tutapita sehemu yenye magonjwa kama hakuna magonjwa. Tutapita sehemu yenye mateso kama hakuna mateso, kwa sababu ni Mungu atakayetuvusha huko. Amen. Na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Mstari wa 24 unasema ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Misri katika ile nguzo ya moto na wingu, akawafadhaisha jeshi la Wamisri baharini. Unaona hicho kitu? Bwana atamfadhaisha adui yako. Yule anayekunenea mabaya lazima Bwana amfadhaishe. Shetani anapokuja kwa hila nyuma yako lazima Bwana amfadhaishe. Anajua wewe umekuwa mtoto wake, maana imeandikwa wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Imeandikwa hivyo katika waraka wa kwanza, neno Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea, yani waliomwamini, wamefanyika, wamepewa na uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Ndio wale walioaminiwa jina la mwana wa Mungu wa pekee. Amen. Kwa hiyo tunaona wakapita katikati ya bahari, wakaanza kuwafuata. Lakini Biblia inasema walipoanza kuwafuata, Bwana aliwafadhaisha wa Misri. Leo maadui zako wanaenda kufadhaishwa. Wale wanaokufuatilia kwa nyuma, ama wanaokufuatilia kwa mbele, ama wanaokuja kwa ubavu, ama wanaokuja kwa kushoto, kwa kulia, kwa mashariki, kwa magharibi. Leo Bwana anaenda kuwafadhaisha. Anaenda kuwafadhaisha. Ni kina nani maadui zako? Maadui zako ni wamedidimiza uchumi wako, wamedidimiza amani ya elimu ya watoto wako, wamedidimiza kazi yako, wamedidimiza kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lakini yupo Mungu ambaye mkono wake ni mkuu, kama alivyoshuka kwenye wingu, kwenye nguzo ya lile wingu pale bahari ya Shamu, ndivyo atashuka kwenye maisha yako kwa kupitia Kristo Yesu aliyekufa msalabani na kwenda kuinua. Mstari wa 6 Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari na kulipopambazuka tu bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakung'utia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Hii Kiswahili nikipenda hii lugha ya mstari wa 22, Bwana akawakung'utia mbali wale maadui. Unafikiriaje kukung'uta? Habari ya kukung'uta unaonaje? Wewe una uwezo wa kukung'uta vitu hivi ukishika, si ndio? Hey, tu hey, unakung'uta mbali, si ndio? Bwana anasema akawakung'utia mbali wale wa Misri walipojidai wamepita wanawafuata katikati ya bahari. Bwana anasema akawakung'utia mbali wasiwakaribia hata Israeli. Hata harufu ya kuwaona kwa sura akawakung'utia baharini wote, wakaisha mle, magari yao, farasi zao, wakaishia mle wote. Wana wa Israeli, Biblia inasema mstari ya mwisho mwisho anasema ndipo wakamtukuza Mungu wakasema Bwana ndiye Bwana. Mstari wa 15 sura ya 15 Biblia inasema Musa akatunga wimbo, yeye na Mariamu wakaanza kuimba wimbo, wakasema Bwana uliyetupigania dhidi ya maadui zetu, Bwana uliyetulisha jangwani, Bwana uliyetuvusha bahari ya Shamu, Bwana uliyefanya hivi. Wale wamchao Bwana, Bwana anapowapigania wanaanza kumtukuza Bwana, wanaanza kumwinua Bwana, kwa kuwa Bwana ndiye Bwana. Anapowavusha wanamhimidi Bwana. Bwana alikutoa wewe, ulikuwa mbali, ulikuwa umekwisha potea, lakini Bwana amekuokoa kwa mkono wa upendo wake. Sikiliza, simama kwa miguu yako, nenda ukamtukuze Bwana leo, kwa kuwa Bwana amekupigania. Wale wa Misri unaowaona leo utawaona kwenye maisha yako tena. Wale wa Misri unaowaona kwenye maisha yako utawaona tena. Wameonea maisha yako, wameonea nyumba yako, utawaona tena leo, utawaona tena leo, utawaona tena leo. Wamekalia maisha yako, utawaona tena leo. Yawezekana ni mapepo, yawezekana ni wachawi, wameleta manunguniko yao, wameleta madogori yao, wameleta mapepo yao. Yupo mmoja mwenye nguvu. Jana wale wanakuambia yupo Baba mwenye nguvu, yupo Baba mwenye uweza, yupo Baba mwenye uweza. Bwana akawakungutia mbali. Je, unaona nini mbele yako? Je, unaona nini mbele yako? Je, unaona adui gani leo? Bwana anaenda kukunguta kunguta. Yawezekana umekata tamaa, yawezekana umechoka, yawezekana wamekudharau, yawezekana wamekuonea. Nataka niombe leo na watu ambao Mungu amesema nao Kwamba nataka kuinua juu kwa imani, na mtu mwenye imani ya kusema naenda kufanya mambo makubwa, naenda kuyafanya mambo makubwa leo, maana Bwana ndiye amesema nisiogope. Bwana ndiye amesema nisiogope. Tuwe tayari kuikaribia madhabahu, niende kuomba leo. Na huyo mtu ambaye anasema naenda kufanya mambo makubwa yatokee kwenye maisha yangu, nataka yatokee kwenye maisha yangu leo, leo, sio kesho, leo. Kwenye afya yako anaweza. Unasumbuliwa na magonjwa ya ndoto mbaya, anaweza. Unasumbuliwa na kukatishwa tamaa, anaweza. Anaweza vile ulivyo, anaweza. Huyu baba anaweza, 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 anaweza. Una wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe. Nataka nikwambie, sema kweli mwongo, sema kesho ni mwongo. Leo Bwana ndiyo yuko hapa, nataka aguse maisha yako. Kuna jambo gani aliendi kwenye nyumba yako? Kuna jambo gani aliendi kwenye maisha yako? Kuna jambo gani alitendeki? Sikiliza, tulia. Wewe sikiliza, tulia tu. Kuna jambo gani aliendi kwenye maisha yako? Jambo gani gumu? Jambo gani gumu limetesa moyo wako, limetesa maisha yako? Mwangalie mtakatifu wa Israeli aliyekufa pale Kalvari msalabani, ni Yesu. Anaweza kugeuza kila kilichokuwa kigumu, kigumu, kigumu. Wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, wewe unaponya, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe mtetezi, wewe mfariji, wewe unatosha, Baba wa mbinguni, wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sikiliza, hakuna ambalo Bwana hawezi kutenda. Kuna mtu yuko hapa ndani majira haya na amelishwa nyama ya kichawi, na alishwa nyama ya kichawi kwenye maisha yake, na hiyo nyama imekuwa ikileta mateso kwenye maisha yake. Nyama, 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 rima kata ya bosa rimo ya karababoseke ya ndorobosha mando rima yanda rabababaseke ya ndorobosha rima ya kata ya bosa ya kamandorobosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, Baba, unaweza wewe, unaweza Baba, Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza leo, unaweza kuponya, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Ulipasua bahari ya Shamu kwa uweza wako, wakavuka kama nchi kavu. Unaweza, unaweza, unaweza Baba yangu, unaweza, unaweza. Ulimtoa Lazaro kaburini Baba, ulimponya kutoka mavumbini. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza kuponya, unaweza, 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 unaweza. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako sasa, ninaalika uweza wako na nguvu zako kwenye maisha yangu leo. Unihudumie Yesu, uniguse leo kama ulivyogusa bahari ya Shamu ikapasuka, wakavuka kama nchi kavu. Gusa maisha yangu kwa uweza, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu.
Gusa maisha yangu kwa uweza, kwa moto, Kwa jina la Yesu.
Gusa kwa moto, gusa kwa moto maisha yangu, gusa kwa moto, gusa kwa moto.
Gusa kwa moto.
Hey. Moto wa Bwana na ushuke hapa, utembelee watoto wako. Moto wa Bwana ushuke waguse watoto hao. Bora mai karabora vito rama shito rama yendo roho. Kinywa chako kitapokea nguvu muda mfupi. Usizuie kinywa chako kukifungua na utamke maneno mbele za Bwana. Moto wa utukufu wa Bwana, moto wa utukufu wa Bwana, moto wa utukufu wa Bwana upite kwa watoto wako. Pita Bwana na moto wako na nguvu zako, fungua maisha yao, fungua ukurasa mpya kwenye maisha yao, dhihirisha nguvu zako kwenye ndimi zao, dhihirisha nguvu zako kwenye ndimi zao, dhihirisha nguvu zako kwenye ndimi zao, dhihirisha nguvu zako kwenye ndimi zao. Usizuie sauti yako, maana Bwana anatenda jambo. Dhihirisha sauti yako kwenye ndimi zao, dhihirisha sauti yako Bwana kwenye ndimi zao, dhihirisha mamlaka ya uweza wako kwenye ndimi zao, dhihirisha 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 sauti yako kwenye ndimi zao, dhihirisha sauti yako kwenye ndimi zao, dhihirisha sauti yako na uweza na nguvu zako kwenye ndimi zao, dhihirisha uweza wako kwenye ndimi zao. Ima ya karababa.
Bwana shuka na pita Bwana. Roho Mtakatifu shuka na kanisa lako.
Uwaguse, gusa, uwaguse, uwaguse. Baba, gusa maisha yao, gusa vinywa vyao, gusa nyumba zao, gusa Roho Mtakatifu, gusa Roho Bwana, gusa maisha yao. Fungua kinywa chako, wewe ambaye umesikia sauti na nguvu ndani yako, paza sauti mbele za Bwana. Rima ya ndarabo reko raita randa robo rima ikarando lera saido raiko rama ma eto raika mando raika zaika rendo shama reko raika rima yanda rapo riske rando. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Bwana ya kuvusha ng'ambo yako. Rima ya karababa rendo rababa rendo shaka ya kaya sekerebobo rema baba baba renda rababa reko shakata ya saka. Pokea nguvu rima saika ndorobobo rima ya baba. Pokea runga mpya rima baba. Pokea nguvu rima seke ya bosa rima ya karababa. Pokea nguvu rima baba. Pokea rima baba nguvu mpya. Pokea rima shanda ya bosa. Pokea nguvu ya kuvushwa kwako. Pokea mamlaka, pokea kipawa, pokea nguvu, pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kuvushwa kwako. Rima kaya baba baba. Yeah. Yeah. Heli, Heli raitoria mandoribo shaikara mama rama mama. Lelelelele saino robo bobo bobo sanda raba baba. Pokea kipawa karabobobo shekeriantarabosa. Natamka neema rima yando robobo kuvusha ng'ambo rima sekerebobobo. Pokea nguvu rima sekerebobo. Pokea nguvu kuvusha ng'ambo rima ya kata ya baba rima ya ndarababa. Pokea nguvu, pokea nguvu kuvusha ng'ambo, pokea nguvu ya rima yekete arabo shanda ya rosa ikarabo. Yesu rima ya ndarababa rema korobobobobo rima seke ya ndarababa. Pokea nguvu ya kuvusha ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvusha ng'ambo, pokea nguvu katika jina la Yesu. Rikosekeria mando robo sheke. Waguse, waguse, waguse Baba kwa uweza wako, waguse, waguse rima ya baba baba seke ya ndorobobo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu, mamlaka katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuinuliwa juu zaidi katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana kuinuliwa juu zaidi. Rima ya kata bobobobo rendo sekeria mando robosa. Waguse, waguse Baba, waguse leo. Oria masaikando robo shekerira baba baba bendo shakara mama sekeria mando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya kuinuliwa juu zaidi, nguvu ya kuvuka ng'ambo zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi. Natamka pokea nguvu katika jina la Yesu. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi. Natamka.
Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu rima ya kata ya bosa rendo shaka rama mama seke ya karaboria remokoria mando robobo. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, ya kuvushwa ng'ambo zaidi, kuvushwa ng'ambo zaidi, kuvushwa ng'ambo zaidi. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, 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 pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi, pokea nguvu ya kuvushwa ng'ambo zaidi. Tuguse, tuguse Baba kwa uweza wako, uwaguse tena Baba kwa uweza wako, uwaguse wewe Bwana, uwaponye, uwainue kwenda mbele, uwaguse. Pokea nguvu kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa milango na kutangaza kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu. Natangaza pokea nguvu ya kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waguse kwa uweza wako. Pokea mamlaka kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. La para obrigado sando roho sheke mando la para ero mando rema saida raboria rima seke la tamka, pokea nguvu ya kwenda mbele zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Natamka uweza wa moto, natamka uweza wa Bwana, natamka moto wa Bwana, namimina moto wa Bwana in the name of Jesus Christ. Lusa obrigado sando, ule nguvu ya Bwana iliyoigawanyisha bahari ya Shamu, ule uweza wa Bwana ulioipasua bahari ya Shamu, ukapasue njia hapa. Mapepo tawanyika, mapepo tawanyika, mapepo sambaratika, toka mwache huru, toka mwache huru katika jina la Yesu. Tumbo la uzazi wake, una mamlaka na tumbo hilo. Ewe jini Maimuna, ewe jini Sharifu, toka! Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka na mwache, toka na mwache huru. Moto kwa juu yako, moto kwa juu yako, moto kwa juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema Baba, Sema Baba, Baba, nimekuijia, ninaomba sasa nibariki, nibariki, maana nimevuka kwenda ng'ambo ya baraka zangu. Baba, nirejeshe yaliyoibiwa, nirejeshe yaliyopotea, nirejeshe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, nirejeshe, niwezeshe tena kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Baba, nimeomba, amen. Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa. Niguse, niguse, niguse tena. Sema Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Nifungue leo karama yangu iliyo halali yangu, ifungue leo, ifungue leo, iweze kufanya kazi sawa na mapenzi ya Mungu. Ifungue leo karama yangu itumike kwa halali mbele za Bwana. Ee Bwana Yesu, ulifungua Lazaro kaburini, ulifungua akapata uzima tena. Ifufue karama yangu, iwishe karama yangu, iwishe karama yangu, iwe asilia ndani yangu, iwe asilia ndani yangu, iwe asilia ndani yangu, ile inayotoka kwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima yanda rabo riko raito raina mando shekle parezo ina debo satani. Shetani, una mamlaka juu ya karama hii ambayo iko ndani ya Mungu. Toka na uiachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuamuru kuanzia sasa una mamlaka. Toka, iachie karama yake katika jina la Yesu. Nafungua kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikafunguke karama ya utumishi huo ulioweka ndani yake, karama ya kutamka rima yando roho shaika ndoro woseke ora mayanda rabosa ikando maria mando Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kinywa chake na kifungua kikapokee nguvu katika jina la Yesu. Nafungua kinywa chake, nafungua ndimi yake, ndimi ikapokee nguvu katika jina la Yesu. Kila kilichofungwa kikafunguke leo, ndimi ikapokee nguvu, ufahamu wa kiroho kapokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguka ufahamu, funguka hiyo ndimi, pokea uweza katika jina la Yesu, pokea mamlaka, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Sema haleluya mara tatu. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye enzi yote mbinguni na hata duniani. Tamka uweza wa kiungu juu yako sasa. Mamlaka ya kiungu ishuke kwako, itendayo kazi kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mimina kipawa, na mimina kipawa, karama, kuona wazi, kutamka wazi, ndimi ya lugha katika jina la Yesu Kristo, kutamka matamko ya lugha juu ya wengine na wapokee uzima na amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Shemasi mpo? Kemea pepo hili mwache. Pelekeni pale juu, kemea pepo hili mwache. Simama juu kanisa zima. Niguse, niguse Baba, nigusa wewe, nitakuwa salama. Niguse wewe, niguse. Ukiwa hapa unasikia ndio unahitaji tena uje nikuombee. Niguse Nazareti. Baba, nimeomba, amen. We mtoto, weka mkono pale nimesema kwenye mkono. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto huyu Mungu, ninamtenga na viashiria vya patano vya urithi mbaya kutoka kwa adui, iwe ni urithi wa uharibifu, na Funga vifungo vya ndoto mbaya, toka vifungo vya ndoto mbaya, toka roho chafu ya aibu kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Kuanzia leo naifunga kwa mamlaka katika jina la Yesu. Baba, natangaza amani kwa watoto wako, waishi kwa amani, wape ndoto njema Bwana, wawezeshe hata Mungu mwaminifu, yanayoendelea kwenye maisha yao yasiendelee tena katika jina la Yesu ninaomba, amen. Asante kwa ajili ya mtoto wako Baba, namleta mikononi mwako, na si neema yako, uweza wako, na si uwepo wako na nguvu zako Yesu zikamhudumie, na si neema yako Yesu ikampigania na kumtetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, natamka akajifungue salama, uweza na nguvu zako Yesu zikamwatamie katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen.